La firma
Na kijana pia anaacha maziwa. Unajua kuna watu wanajinyuria na wako na dojo walikuliwa dem.
Lakini unajua wanafaa wajue, hakuna mtu wa mtu, si wote ni wa Mungu bro.
Mi kitu mi lakini kitu
Ukitoka nje pale, si watu wa
Hakuna mtu wa Mungu.
mi najuanga kitu moja. Sisi mandume sisi ndio tunakuwaga maasset. Sisi ndio tunakuwaga maasset. Hao ndio wanakuja.
Itabidi tu amekubali.
Wewe ndio prize. Ule jamaa
Itabidi amekubali.
Sisi ndio prize manze.
America anasema wewe ni prize.
Sisi ndio prize.
Huyo dem kama amepigwa, yeye ndio amekosa, amejikosa kujiheshimu. Sawa?
Si ati amepigwa, amejipigisha.
Amejipigisha.
Amejipigisha. Thank you. Thank you. Thank you. Amejipigisha. Asonge sana.
Amejipigisha.
Asonge sana turudi hadi.
Unajua bado tunafaa tukubali. Before kubali hizo mambo zote jo, asha make up mind yake. Unaona madem si kasi sisi. Si kidogo unatoka hivi kidogo unapatana na ingine ushaira hata una hata kitu yote.
Na bila feelings, hata una feelings na yeye.
Hauna feelings hata hakuna kitu
Dem before apanue miguu zake mbili alikuwa amefikiria.
Bana jo amemedi akaona
Hiyo ni process. Ameifikiria sijui wiki ngapi.
akaangalia Topa Culture akaona
Na but watu wengi unajua nilikuwa nasema vijana wengi wangekuwa tena magari, vijana wengi wangekuwa na vitu mob, wangekuwa hata na ma 65 ma 75 kwa keja, wangekuwa hadi na ma PS5.
Eh.
Blanda yao unajua inakuwa nani? Kufuatilia dem asipigwe.
Alafu bana
Wewe ukienda job kila saa akili yako ni kwa dem, ati dem yangu asipigwe.
Kuweka pressure. Kuweka pressure place haifai.
Huwezi kuwa na time ya kutafuta do na bado utafute dem. No. Kama dem yako anataka hiyo attention,
hiyo nayo haiwezi.
Eh.
mwambie niende na napatiananga attention karao, ama ende kwa CID akapata hiyo attention. Unasikia? Mimi ndo nasemaje? Hauwezi kuwa mimi namkaa natafuta ngima na wewe unaniambia kila saa nikuchunge.
Ah.
Enda ukajipigishe na huko.
Aje.
Lakini unajua inaletwa na nini? Ile design yenye unapata mdemu life ushampatia life top.
Kweli?
Wewe kwanza, wewe kitu ya kwanza wewe ni setter, sawa?
Kweli.
Unaishi life yako.
Baadhi ndio baadhi hata tuseme hapo tusilaumu pia madem. Ndio dem pia kidogo acheze vile, ule chali anakuwa ni fala.
Sasa pia yashaangalia pia. Unajua mdemu as long as anajua huwezi mzoesha miti
Ashaangalia
Baadhi hata si ngima eh.
mbao, hawezi kuitisha miti mbao.
Baadhi akijua ni janje, hawezi jaribu.
Unaona?
Haizi jaribu.
Lakini sasa uliharibu wewe pale.
Siku ya kwanza ushamuonyesha.
Baadhi hiyo ni point, hiyo ni point.
Ukaenda pale kwa Shailo kuwekelea iPhone yako.
Kweli.
Ukakuja na miti so hapo polite.
Mkapiga drink.
Ukapiga drink expensive. Alafu kesho naomba mkunywe konyagi.
Ah.
Anakuonyesha haiwezi.
From 100 to 0. Haiwezi. Inafaa kuwa 0 to 100.
Hata nakuuliza ni nini hizi?
Eh, hizi ni gani tena?
Hizi ni gani?
Eh.
Ungeingia hivi, hata afadhali jana ungeniambia ukweli tucheze polite.
Kuwa na ungecheza tu polite, ungeanza tu polite.
Eh, noma.
Na usisahau tuko Topa Culture. Makofia.
Tuko Topa Culture, hiyo ndio ilikuwa intro yetu pale.
Malebo kizidai.
Tumepiga pale yenye tumeweza kupiga.
Yeah.
Malebo kidai, matisho, matrao, vitu mbaya.
Mabucket hat kaa hizi. Hizi pia hizi masnap, mabucket hat ziko, mashades ziko.
Masnapback pia. Vitu zote zinapatikana, mashades ziko.
Via manjumu ziko.
Itisha hata hizo bling.
Hata waambie kuna
Silver ziko pia.
Yeah.
kitu pia wajuangi, kuna kuwaga na jewelry ya Topa.
Kuna jewelry ya Topa Culture sasa pale.
Ah, hata ndio niko. Baadhi uso unajua umeingia hivi kashinda pale ito pale la ametuendaje. Kumbe lilili, hebu ambie jewelry za Topa.
Kuna pale Topa yako pia unaweza iweka pins kwa wale tu wenye wanaona ile lebo yangu kifiti.
Mapinu na hii venye ni mbaya.
Kitu tu inakaa tu authentic
Kweli?
Inakaa authentic mbaya.
yani. Unaishi tu pale kimajuu hata uko machi.
Tunaingisha town. Tunakuingisha town. Unajua niko naambia mtu unaweza kuwa uko Nairobi lakini hujaingia town.
Tunapeleka na rada.
Kiakili hujaingia town.
Uko Bukinya pale.
Lakini unajua kuna hadi watu wako na maziwa na wajui watabai nini, wajui hilo luko utapiga, wajui mtu wa kuwashikanishia, wajui look.
Sasa kama wewe ni mseka huyo nitafute, tafuta Virtual Kenya.
Kuna watu wako na do.
Bana.
Kama uko unataka hiyo t-shirt, usiitishe t-shirt peke yake.
Tunakupigisha look.
Wewe niulize unataka kupiga look gani?
Hii look utapigaje?
Mimi nitakupatia kichizi na
Naishikanisha na nini?
Utashikanisha aje kweli?
utafurahia.
Hata hizi nguo za wadhi, unataka nguo mapya za wadhi zote. Wewe tuambie unatakaje, kuna hawa ni ma stylist.
Kila kitu inapatikana. Zini ma stylist hapa.
Ma look master.
Alafu bado nilikuwa nataka kukumbusha watu jo. Jikumbusheni, dress to the occasion.
Yeah. Dress to the occasion.
Dress to the occasion bana.
What?
Usikuje pale dunda kidogo ni sando umepiga suti, wewe ni pasta nini?
Yeah? What? What? Kweli.
Unaona?
Kweli.
Unachoma tu jo.
Ama ni kuza brand. Unajua pia wengine huenda ati dunda tu wamepiga suti ati ndio watu wakuone.
Unajua inalingana, unajua sema kama ni suti, unacheki
Maziwa.
Eh, ati ukae maziwa.
hata tukasema seme by the way big up ni Murod Nick pale.
Mm.
Huo ni msee pale kidogo anakupigia suti ile kuonesha inspo. Yaani anaweza Anaweza kupigia nini fulani. Lakini sasa unapata
Nimrod ule kijana wetu ule man, big up.
Ah.
Nimrod Nick ule fulani anajiita NM.
NMC.
Ah,
NMC.
Big up Nimrod Nick.
yeah, big up, big up, big up, big up.
Jo.
Niko na basi niko na kupiga puja jamani toaje. Unajua mimi piga jaba yangu ka shida. Huyu kijana anapiga ngoma shoot za look.
Mgani huyo?
Ule kama niko shop yangu ile time nilikuwa hapa best yenu alikuwa hapa chini. Huyu piga ameunga unga hivi.
Kabati.
Upiga digaga za black, anazipenda sana. Za black.
Chali mgani huyo?
Ako na ngoma ya Brooklyn Boys mpya yuko alikuwa na Mitch kwa hiyo shoot.
Nani Allen the
Juzi. Allen.
Allen the Dapper.
Dapper.
Oh, ah, pala
Fala wea.
Oh,
we.
Fala wea jo, big up.
we. Mimi nikwambie huyu kijana.
Big up, big up. Huyu kijana
Big up ule ni mdeadly.
We.
Huyu kijana ni ngori.
We.
Hata anafaa kuja show hapa.
Abu Allen.
Allen the Dapper.
Allen the Dapper, kama mnaona kama tunamchocha sana, ingia pale
Allen the Dapper.
Ah,
Instagram.
Instagram.
natajua.
Ingia Instagram.
Allen the Dapper.
Ingia Instagram angalia pale.
Abu ingia Instagram uangalie hiyo kitu sahi.
Fala we ndio brand.
Pale wewe ndio brand.
Ende
Fala wewe ndio brand.
Na ni
Fala we ndio brand.
Fala wewe ndio brand.
worldwide jo.
Worldwide.
Australia kule wanazipiga mbaya.
House mbaya.
Abu ingia IG ndo mjue huyu kijana
Mbaya.
Ingia pale, Allen the Dapper.
ni mbaya. Unajua mimi nikisema msee ni mbaya anakuwa mbaya.
Mzee ni mbaya kweli
Mimi siwezi sema bure.
Ni mdeadly, ni mdeadly.
kweli.
We, mimi sio na hivyo.
Allen kwanza hata tumekukaribisha kwa show bana.
Ule anapiga.
Tokea.
Mazee kuja show mazee.
Tokea show bana.
Tokea show tuta.
Pia brother, pia ni makonde.
Na pia sasa ni actor mdeadly pale Maisha Magic East pale.
Maisha Magic East pale hapo ndani.
Anapiga ma episode 2 3.
Ah, ya, ule ni mtu
Jo.
Ah, mzee mgenje mbaya.
wetu.
Ule ni mtu wetu mbaya.
Ule ni mtu wetu.
Wa karibu huo kwanza hata ni ambassador wa Topa Culture pale.
Kweli ji.
Kweli.
Tunashukuru sana manze. Aleta pale kwa pesa. Ule jamaa kuna show alipiga suti ya red kwa boat.
Kwa nimeiona ile ya Valentine's ile.
Wa!
Pale na matunda zake polite.
Ndio huku ni Malaysia ama ni Kenya? Wa!
Ah, ngori.
Vijana wanapiga kazi quality. Kazi quality.
Unasema dress to kill yeye ndio anaijua.
Yeye ndiye anaiua.
Unajua mimi nasema kazi quality. Unaona ule mzee ile quality ile ameinvest hiyo shoot. Inatoa kazi quality, hata mtu wa majua anapiga hii kazi anaona yeye yenyewe hii. Kutoka kwa shoot, kutoka kwa look.
Authenticity pale, yani design kweli.
Kweli.
Hiyo mtu ameinvest na hiyo shoot.
Kweli.
Kweli kazi safi. Hiyo kazi ni mbabu. Allen the Dapper muangalie pale Instagram. Ule jamaa ni mbaya.
Fala we pia.
Kweli.
Ukitaka look kama hizo na kama tunakupigisha huku.
Kwanza hata nilikuwa nataka kuwakumbusha usipige vitu hazina jina pia. Unapata?
Brand muhimu. Lakini si hatupiganishe zote.
Brand muhimu. Si pia upiganishe, pia unaweza piga Gucci.
Ni Naija.
Ati Gucci, Balenciaga, sijui nini, tupiganishe zote.
Yeah.
Yaani zote za Wanaija.
Umeoverdo.
Tulikuwa tunataka kusema hivyo wa Nigeria ndo. Mnarejesha bag ni ya Gucci, kofia ni Fendi. Ah.
Shati ni Prada.
Nakwambia sisi Kenya kama CSA peke yake na SA tuko karibu pia.
Louis Vuitton, sijui nini.
Unajua tukimaster vitu zetu, sisi tuko na look. Kiswahili tunabonga, Kizungu tunabonga safi, Kiswahili pia tunabonga.
Kweli.
Look tunaipiga. Watu Kenya tumechambua. Ni kidogo tu ilikuwa adjustment.
Kweli.
Unajua hili kitu tumeacha vijana wa Ocha wamekuja Nairobi sana. Vijana wa Ocha ndio na quality na low. Ni wakuja watulie, vijana wa Nairobi to rise.
Turise kwanza,
Kutoka kwa maproducer wa muziki. Mimi nilikuwa naambia msee ukisikiza beat ya Brooklyn Boys, unajua wenyewe ametengeneza hiyo beat hajatoka Ocha, sawa?
Lakini mzee hapo umesema mambo ya muziki na beats nikakumbuka jo, sasa tuna lose watu wengi. Kuna uchali fulani pia alikuwa anajiita, alikuwa anaitwaje?
Yenyewe anaitwa aje kijana RAP juzi tu.
Juzi juzi tu, hebu tuangalie hapo msee.
Yule kijana producer kina Meja ule.
Bana jo, na alikuwa producer mdeadly.
Big up.
Unajua ma producer watu hawajuangi.
Hata niliona Jaguar jana walimpatia bundle, alitembelea madhake.
Pale
Big up to Jaguar pia.
Big up Jaguar pia.
Jaguar ya iPhone Street Kenya tunawagotea, big up Jaguar. Jaguar ni Jaguar amekuwa ule ni jamaa wa Eastlando.
Jaguar amekuwa kwa game. Anajua street vile kumekuwa. Ile jamaa Islando.
Nilikuwa naambia msee, mimi Jaguar shaniuzia alikuwa akiwa kwa chemist. Kwa time nilikuwa na stay, tulikuwa tuna stay down nikiwa class 5. Jaguar alikuwa anauza kwa big up Jaguar manze.
Big up Jaguar. Na pia bado tumesahau bana mheshi wetu.
Jaguar no street.
Jo, tuko Nairobi na tu big up the Buddha.
Manze.
Sakaja.
Sakaja master.
Bana jo.
Na Sakaja atokesho.
Sakaja pia tokesho.
I come through mazee.
Yeah. Sakaja atokesho.
Tuko na waheshi wetu hapo kadhaa pia Mark Roro Macharia pale Jo.
Roro umoje. Mimi hata nataka kugotea pia Alex Mwago wa Kamkunji.
Hapo sawa.
Anakuwa hizi mashop za Emirates za Manjumu. Pia na Amos Mwago ni kijana pia.
Mwago si ni fulani wa starehe.
Kijana maziwa. Watu wako na maziwa mzito huku nje.
Kweli. Hapo sawa jo.
Big up Mwago.
Ai, niko nazo.
Cheki.
Hao pia ni watu wetu pia wanapiga luku.
Yeah.
Pia sisi tunaweza sikia poa tukiwa na Vatfit hapa tukidress watu kao pia.
Sawa mazee.
Yule mzee atapiga suti daily. Ako na ile weekend yake ya kutulia.
Hata mamesh kwa ma MP hata wapigangi suti. Jaguar mimi hata mwana Jaguar ni mara less.
Zile tu ma kiasi kiasi tu.
Kujeni mtatembelea hata mamhesh mkuje tu wapigishe look.
Tuwapigishe luku. Ama pia kama mwezi kam tuiteni.
Iteni tutakam.
Mwache kuvaa shati checked kila saa.
Bana. Tunawapiga wote pia. Tunawapiga mbaya.
Unajua kuna venye unakuanga umeanza kutafuta doko busy sana, look inakupotea.
Inakutoka.
Hata tukukumbushe mhesh, si lazima ukuwe na rada ya look.
Hiyo ni ukweli.
Si tu utatuambia, tunakupangia look ya kila wiki, tunakuambia majinsi zimekuja,
Sitakosa rada, sitakupangia ya kila
Kila kitu.
kiatu zinakula. Unajua unaweza kuwa na dona wewe mhesh, lakini kale kademu umevuta pia kidogo kako na test kana hata ni do tu uko nayo, lakini look anakukumbusha mhesh, mahesh wote.
look iko
Hata kina Salasi wametoka huko Bungoma.
In general.
Salasi ni wa Bungoma wale wa.
Salasia pia pale.
Salasi akuja tumpigishe look.
Salasia kwanza tunafaa tumualike.
Tumpigishe look aingie town.
Kwanza sasa hivi hapana.
Apige matopa kama hizi.
Tumuingize mjini matopa culture pale. Apige luku.
Salasi akuja. Babu Owino, acha kuvaa suti daily.
Jo. Babu Owino bana, babu kwa sababu.
Babu kuja tukupigishe kiatu. Babu Owino akuje. Mimi napenda Babu ni jamaa moja courageous sana.
Akam. Kweli kweli kweli.
Kijana mmoja hujituma. Yeye kijana amejitambua mbao. Na hii Nairobi usipojitambua hata kwa shughuli utambuliki.
Hautambuliki pia. Hata Wakadinali walisema pia.
Vachu usipojitambua mimi siwezi kutambua.
Kweli.
Kaa unitambui sikutambui.
Hakuna vile utaniambia Vach fit.
Tutambue.
Nikuuliza Vach fit ni kali. Ni kali lakini
Lakini ya nini?
Hapana, lakini nini?
Lakini nini?
lakini nini ni mbaya.
Lakini nini?
Nini?
Lakini
Kama ni mbaya ni mbaya.
Kali bad ni bad.
Hata kwa wale walikuwa wamewatch show yetu before.
Enda kwa hiyo show ingine.
Basi hapo aliweka merchandise yake hapo hatari.
Yeah, enda kwa hiyo episode 2 ya Imenti Twitter, ya Imenti tulishoot. Utaona episode fulani hapo ya pili uko Vacha pale ameandika vitu zake, ma sweatpants pale.
Kazipata. Kweli.
mbaya mbaya.
Yeah.
Na pia
Ndio maana hata ukiangalia pia kwa hizi nini zote tunaingia area ziko na look. Hapa tuko area Manjuma.
look inafaa kuwa constant manze.
Kweli.
Yeah.
Look ni constant manze. Hauwezi tokea tu mahali unakaa hivi.
Vachi kwanza hebu ongelesha wale wa kung'ara Sunday. Wabongeshe, wabongeshe, waambie.
Sunday best.
Waambie.
Watu wa Sunday best manze hapana. Zi, hiyo tumekataa.
Every day is
Bana.
Look, every day is Christmas.
Christmas.
Hiyo ndio
Si tunapatana na mtu Tuesday anakwambia wa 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 hebu heri ungeniona juzi.
juzi ndio nini ilishapita.
Ama anapiga picha moja na video na shinda ya rewind. Wiki mzima pale status za WhatsApp.
Anajiripost sana.
Atupost akiwa hii yangu nguo ni ile ile. Hata mchezo, hata mchezo.
Nguo ni ile ile. Look inakuwaga fiti by the way.
Look ni poa. Si ya Sunday pekee. Mi ustumak na look.
Siku zote.
Nikaona
Tumak na look.
Ustumak na look.
Asiaga ya jana si ya leo. Na ya leo si ya kesho.
Ya jana si ya leo, na ya leo si ya kesho. Ustumak na look utachoka.
Tumak na look. Kweli. Mimi nabambikanga na wasanii juu upiga.
Wasanii upiga.
Watu wamepigwa hapo ma stylist pia.
Sawa. Kwanza before nisahau Brida manze, Brida asante sana, hii wiki umepiga kazi safi.
Umepiga kazi safi jo.
Yeah.
Tumefurahia.
Ambia vijana mjitume. Sasa masomo mali imefika iwezi. Mi personally sasa masomo mali imefika, unasoma kuwa knowledgeable, si kutafuta kazi.
Masomo sasa ni paper. Paper sasa tu makaratasi.
Unajua shida inakuwaga jo, kusoma si shida. Sasa kugeuza hiyo masomo ikuwe pesa tu.
Kugeuza masomo hiyo ndio watu wajui.
Juu unapata watu wana degree wanapiga hela za udu.
Unajua yeye anategemea ile karatasi.
Unapata?
Sijui kama kuna vida fulani ilitrend ni jana ama ni lini. Udem ya anaitwaje huyu msanii? Udem ya Bahati. Akidis mode wake wa
Modi wake wa mao ako wapi?
Mao.
Mwalimu wa hesabu.
akimuonyesha keja yake. Huyu si mtu ati ameenda mahali ati akachora wera.
Kweli.
Huyu ni mtu amejitafutia yeye mwenyewe.
Kweli.
Unaona?
Yeah.
So hii wakati mwingine nasema hii paper hii kusoma tu ni kukuza tu ile ujinga tu uko nayo. Jua kuhesabu do. Kuna mtu hapo kwa comments alikuwa amesema yeye na kuhesabu do na kitu fulani.
Mimi niko naulizaje pilot? Hata pilot mwenyewe. Mimi nikiwa mdosi unajua naweza endesha ndege bila kupata A.
Si eti.
Nikufundishwa juu niko na do nimeenda training ka train ku fly
Si eti.
Unajua
flight. Si hakuna masomo mali inahusu na pilot. Yaani ni jobless. Hakuna hata mtu alimaliza job class 8 na mtu mwingine alifanya hadi sema mtu alijua hadi PhD. Na kuna mtu alifika class 8 aka drop out. Hakuna kazi mtu alifanya PhD anaweza do yenye mtu alifika class 8 haizi fanya.
Haizi fanya.
Unajua kenye iko ni hapa hivi hatu dis education.
To this education, education
Unaona? Lakini si hatutambui education, si tunatambua knowledge.
knowledge and how to convert that knowledge to money.
Unapata? Tumani unaona? Sasa kama mimi tuseme mimi naweza advance nikiwa nimespecialize na kitu fulani, unaona? Kama mimi tuseme nikapata maybe hata hiyo chance naweza taka kufanya mambo sana ya fashion, unaona?
Yeah.
Na nitaifanya juu nishafanya vitu zinahusiana na fashion. Kwa hivyo mimi naenda na vitu mengi.
Yeah. Yeah.
Unapata? So na cheki education inakupelekaga mbali mbali na kuzungusha.
Mbali.
Sasa kuja kudundisha time imekupiga.
Hey, kwanza hey, mimi niko naulizaje masomo ya class ya prima? Haya masomo ya class 1 to class 4. Hiyo ni masomo inaweza soma una miezi 6 na ishi.
Ai, miezi 6 ni mingi.
Hata ni mingi.
Miezi 6 ni mingi.
Utat.
Yaani masomo ya kutoka class 1 hadi class 6 inaweza soma una mwaka mmoja na hiyo story inaisha.
Si eti.
Ai, si ndio?
Unaelewa? Then uchukue ulikuwa unasikia hadi kuna prima au akiwa class 6 wanafanya hadi vitu za class 8.
So umeisikia hizi chuo fulani zinakuwaga za unaweza soma ukiwa adult.
Si kweli?
Wewe unajua anamalizaga form 4 na miaka ngapi?
Eh.
Mwaka moja.
Hapo hata nilikuwa nafikiriaje? Hapo nilikuwa nafikiriaje? Sijui kama ni jaba, sasa sikia.
By the way ni Jaba House.
Goja, hii ni jaba house. House of Jaba.
Sasa Jaba.
Ati sasa mtoi wangu nikimpeleka chuo akiwa miaka 4, sivyo mtoi anaenda chuo 3 years 4. Akifundishwa kuandika A B A E U, isinakuwa ngumu kwake.
Eh. Eh.
Juu kwa class 4, si ndio? Lakini nikimhold mimi nisipeleke chuo hiyo time. Mimi nikae naye mtaa nikimfundisha mambo zangu mimi kama baba wake vitu zingine hadi afike miaka kama 9 ama 10 hata.
Eh.
Sasa siana na bado namuonyesha kuandika kidogo.
Eh.
Unajua mtu ako na miaka 8 atajua hiyo, mtu ako na miaka 10 atajua hiyo A E U haraka kushinda mtoto ako na miaka 4, ni ukweli?
Kweli.
Kweli.
Na nimekuambia hivi masomo ya class 1 hadi class 4 ama 5 unaweza soma hata na mwaka moja. Mbona nisikojee mtu huyu kwa 9 years? Sasa anaweza understand nini anasoma, nimpeleke tu achambue hiyo kitu mara moja.
Si ati yani akiangam.
Sasa anajua ni nini hii
Anajua ni nini hii.
Si ati aingii.
inaonyeshwa. Hadi anajua moja akiniambia sema A E U ni kusema nini.
Kusema nini?
Unajua unapeleka mtu huyu akiwa mdogo sana class 4, hadi hiyo A unamwambia sema A E U, ajue unasema nini.
Anajua hii ni nini.
Alafu hata mode akimng'ora hizi ngam.
Kama mimi niko sure ile time nilifikia 25, ningerudi high school, ningewashinda wote.
Ungeua. Si uongo. Lakini sema para the system jo. System inakuwaga against
Nayo ilikataa.
Yaani hizi vitu ukiziangalia na njia nyingine ni funny.
mazee. Kweli.
Tuna waste two time mob. Unapata msee unasoma wewe 844. By the time ufike class form 4 uko 18.
Eh.
By the time umalize job uko 26. Uni uko 26.
Hiyo ni 26.
Hujazalisha, hujapata dem, hauna do.
Hauna shit.
Hauna mboka.
Mwindi na yeye wanapeleka kwa watu wao GCSE. Huyu mtoi kama ako gifted na kuandika na kusoma at the age of 16 hiyo masomo inaishia ng'ambo ama 17. Anaingia kazi ya babake.
Anaingia mboka. Anaingia mboka.
Imagine huyu mtu aliingia mboka akiwa 17. Wewe ulianza mboka ukiwa 27, miaka 10.
Amelima miaka 10.
Uki unadhani mtaionana?
Hamwezi onana, hamwezi patana pale.
Hata ile tuseme tukaangalia, unajua kuna wale watu wenye walifocus na education sana.
Yeah.
Kitu inafanya ni ati before ipay. Ndio tuseme ina pay. Lakini sasa before irudishe.
Na watu wamesoma siku hizi wamekuwa wengi, hiyo ndio blanda ingine.
Alafu sasa kitu funny ni watu wamesoma wapeleki watu chuo homeschooling pale.
Kweli.
Yaani sense.
Kweli.
Hata wacha hivyo, watu wako na do, watu wako na do,
Unapata? Watu wako na doa wapeleki watu chuo.
Eh.
watu wako na do, watu wao wasomangi sana.
Eh.
Hata angalia GCSE watu kutoka chuo saa ngapi? 3.
Ai, GCSE kwani si ni 3?
3 2.
Anamaliza chuo akiwa 16.
Eh.
Sisi watu tuko poverty, ukiingia kwa system ya serikali kama una do na kwa kitu inaitwa system. Lazima mtoi wako ataenda chuo 6 asubuhi, hata hajafungua macho, hata hajimpe analala hivi.
Ati anaamka 3:30.
Analazimishwa kuamka aende shule.
Eh, ni kama ile ai mbaya sana.
Poverty ni kitu mbaya. Poverty utalima.
Mbaya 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 mbaya.
Aya, ufanye form 4 hadi form 4. After hapo kama umesota zaidi, hata wale wasoko na do kidogo wakifika form 4 wasomangi kutoka hapo.
Eh.
Kweli.
Sasa kama hamna do kwenyu, hadi shosho wako hapo ana do, hadi kwenyu mzee ana gari, jua lazima uende hadi degree.
Eh. Hadi degree. Na ikiwezekana PhD, masters hizo zote.
Manze.
Juu degree pia imekuwa pepa.
We.
Hizo yote ni karatasi.
Kwani si hata Super Metro mzima makonda wote wako na degree.
Unaenda kutishia watu na anakuuliza mimi naandika. Eh, wote wote by the way.
Wote.
By the way.
Ah.
Juu unapata casual jobs zinapigwa na watu wako na degree.
Bale hizi degree tusare. Wewe budako asiuze shamba tuende ufanye degree. Hautaimrudishia ile maziwa huku nje ni kugumu.
Mwambie afungue soko.
Eh.
Afadhali tu umwambie tutafutie ganji. Iko tu sawa, mimi nimefika form 4 iko best.
Eh.
Wacha mimi ni hustle.
Endea nguo hadi.
Hata unajua by the time hata kama umemaliza 18. Si lazima muuze kitu ati ndio upate stock ama capital.
Kampuni ya beba gani?
Unajua kama umemaliza chuo 18, jipatie miaka 3, utakuwa miaka ngapi? 21.
One.
Utakuwa na do.
Hebu sasa nikwambiaje? Tuseme hiyo uni unapoingia na kama so tatu.
Mm.
Hiyo so tatu hebu niambie upewe umwage magwanda.
Ah, guy. Hayo ni hiyo ni point nyingi naulizaje?
Unapata?
Utame we, abungu wapi uliingia so ulipatiwa ungepata so tatu ungekuwa 18 years old.
Ai, sasa ningekuwa mbali.
Unajua mtu ako na akili ya biz ni akili ya biz.
Mm.
Hata akiwa 18 anakuanga ni mtu tofauti.
Kweli.
Yeye anajuanga biz.
Yeah.
Si ati maisha mtu wa biz ako ajuangi biz ati juu ametoka huku nje maisha ikamtoanga.
Yeah.
Mtu wa biz hadi akiwa high school anakuanga shanza mabiz.
Alikuwa wa biz mbaya.
Eh.
Eh, wewe ukiwa chuo ulikuwa unafanya nini?
So unadhani huyu mtu mimi nilikuwa naenda Isili nachukua Arafat za so tatu nazikuja na kula bobo.
Mm.
Kuna time Arafat zilikuwa zinakula enzi yake.
Mbaya.
Eh.
Eh.
Mbaya.
Eh.
Si nimetoka chuo nimehepa kitu saa 5 mchana.
Na chuo yetu ilikuwa Thika. Na kuja Eastleigh by phone sharudi chuo. Na nilikuwa na Arafat kama chuoni. Na kila na hiyo Arafat moja nimebuy so tatu, nakwambia wale vijana wana buy tao tao.
Na uko chuo.
Na uko chuo,
Na niko system.
Na uko chuo.
Yeah.
Unapata? Kwa hivyo sasa inakupatia ile mentality ya kuonesha vitu zikitafutwa zinapatikana.
Niko na viatu jaba na niwai.
Kweli mimi nilikuwa hadi Shylock nikiwa chuo, sijaanza Shylock ni after.
Wewe Vachi ulikuwa unafanya nini ukiwa shule?
Mimi nikiwa high school, wacha nikwambie.
Kameingia kale ka cyber kamiti.
Nilikuwa na hyper chuo.
Nilikuwa sado, sasa sikia
Eh.
Alafu hiyo shule tulikuwa kama wewe ni piri kuna ulikuwa unapewa maziwa fulani.
nikanunuaga bag tatu. Nitaka nikiwa so.
Eh.
So mimi na ujanja yangu, mimi nilikuwa na wachuna.
Ni bag tatu.
Chini ya maji
Hizi bag tatu zangu
Eh.
na wachuna naingia area sababu sasa hata ile shule nilikuwa nasomea ni place tu nilikuwa naishi.
na nikishika niko solo. Nishaanza nani nikaanza.
Eh.
So ma area na mezea.
Eh, wewe na mezi area.
Naenda nachukua mapin pop. Kwanza nikijua ati next week kuna funky fulani.
Eh. Eh.
Naenda nachukua mapin pop.
Hao ni maboda.
Unajua ah sasa ni maboda eh.
Eh.
Naenda nachukua mapin pop na kuja nazo shule. Pin pop huko nimechukua na 5 bob 6 bob. Huko nakuja napiga 40 bob.
Naona ti.
Na zinaenda kuenda.
Ndio maana nasema hesabu tunafaa kufunzwa ni ya do.
Ni ado.
Ni ado.
So ndio nakwambia wewe imagine ungepatiwa so tatu ukiwa 18.
Jua kuhesabu maziwa.
Another thing. Ati msee nikishikanisha na hiyo kupatia do na masomo. Ati wewe unaweza changishiwa do uende Qatar. Sawa.
Eh.
Qatar unaendea mshande ya 40,000.
Eh.
Kama umepewa so tatu.
Chwani. Yaani watu wenyu ukiwa huku huwezi kuchangia do. Hata semi so tatu, unajua ukipatiwa ngiriso imeshikana hivi.
Eh.
Upige mboka. Mboka ngiriso ni mboka kama dhao tatu daily.
Eh.
Dhao nne daily inatoa ngiriso.
Inatoa, inatoa. Na pia kani mboka mzito ni hiyo mia inachapanishwa hivi kikuwaga so mbili.
Lakini watu wenyu haraka. Sa imagine umepatia so tatu maso wanchwani
Kiendaga.
Mm.
kama venye watu wa Qatar wanaenda. Mimi niko naambia msee, watu wetu kama waje nipatia do.
Eh.
Wanichangishia wanchwani ya kwenda Qatar. Mimi watanifikisha JKIA. Kama nimeenda umo nifungue shop, wadhani niko Qatar, si ni do nataka nikuwe nayo.
Uko Qatar.
Si nikiwatumia flus, sitakuwa naitisha miti.
Utakuwa unawatumia.
Mbona nipatie do niende nipatie kazi ya 40,000 huko juu?
Eh.
Unajua watu wapigaji hesabu rahisi. Huyu msee kama mnaweza mchangia do kwenda Qatar, inamaanisha mnaweza mwekea biz.
Kweli.
Na si wote, kuna nyewe lazima uende hiyo Qatar, juu hata mkimpatia so yeye ana akili ya biz.
Eh.
Sasa hapo ndio hukuwa shida pia, unacheki? Watu wajiamini.
Yeah.
Watu wajiamini.
Watu wa Jiminy
Ndio maana unapata pale kidogo ume time pale chuo nini nini. Kwa hivyo sasa ikifika time yako ya ku elevate umechoka.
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 Ushaanza
Sasa unaanza kukimbizana na watu already waliingia biz kitambo, unaanza kukimbizana nao sasa.
Halo.
kwanza mimi nilikuwa naambia msee, ukiona msee ako between 25 years na ako 35 years, na huyo msee ni employed na anavaa suti na ako na gari mpya, gari si ati second hand, nakwambia gari mpya
Halo. Sawa.
Ya loan.
huo basi hakuna mtu amesota kama watu.
Eh.
Ndio unapata mtu ako kwa road, ako na gari mbaya imeguzwa kidogo tu hivi, amefanya
Eh.
Anachemuka.
jam imekaa hapo 3 hours. Juu ule msee lazima tegemee insurance. Ana miti 10 extra. Wewe ni wale wasee wao upiga hadi budget.
Ati ya
Anajua ataenda, tuseme example kama 18.
mm.
Anajua ataenda 18 weekend mbili kwa mwezi.
Ah.
Na amepanga tabai heni, juu anaendesha Crown. Unajua tutashinda mkono by gari ukaingia kwa keja. Si lazima utoke appearance.
Lazima ionekane.
Na unaweza kuja tu by ati unaendesha Crown ndechu bro. So umepiga budget ya he?
Unajua mimi pale bado
Eh, ni lazima.
Akibai moja hizi ongeza ingine, akiongeza ingine atatisha advance. Rada.
kweli.
Wako slavery ingine wazimu.
Hiyo system.
Una understand? Ukiona mtu ako mdogo na amebai gari big. Yaani ako employed na gari ni ndechu.
Mm.
Si second hand. Jua hakuna mtu umesota kama wale. Kuna naambia dem ukiinuka ikati na dem sasa amepiga suti na kuna kagari kampya.
Mm.
Ondokea hiyo ni uso. Na anaongea kizungu mingi ile msoto iko pale.
Ni hatari.
Ni hatari.
Lakini bado mimi kuna kitu ni bamba na wale watu wenye unapata huyo msee amesoma, amekula mbuku yake,
Halo. Yeah?
Yeah.
lakini sio unapata ako na side hustle, unapata.
Oh, oh. Ah, huku juu
Wale ni
Huyo msee ni
kwa
majanje.
Hasa ni mjanja.
kuingia
Sasa huo ni janje.
jo, unakaa kitao.
ukiwa kwenye live.
Eh.
Unakaa kimjini.
Eh,
Ni ile design hata mboka yake ikiskip hiyo job amepewa, yako sawa bado.
Sawa. Jamangu ulizia Junior.
Na sasa lazima ule mtu amezaliwa kibizi.
Ambia Wangoi akuitie Junior.
Kweli.
Ndio tumekwambiaje biz ni kuzaliwa unazaliwa na
Eh, eh,
Eh.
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 Tunashukuru sana leo tuko Topa Culture.
Mwambie akuitie Junior.
Tuko Topa Culture hapa.
Deila. Tuitie huko juu tuitie Usama pia tukiingia ngianga.
Dela.
Ningelosema.
Juu kama tugotee kwanza.
Mwangalia hapo.
Acha nikuje niwagotee niongee tu mambo mbili tatu peke yake.
Gotea watu wa kasa, mambo mbili tatu tukisonganga.
Mambo mbili tatu wote yenda.
Watu wa kasa noma.
Watu Kasarani.
Watch.
Yeah.
Hata uke welcome.
Tuko live tuko Vulai.
Eh?
Atoke hall.
Come.
Oh.
Hata kulia hapa tu basi.
Wewe tuko tu hapo.
Hapo ndo nimboka chama content.
Ama link hapo.
Nitaanza na mambo ni Vulai, Jushman Badman hapa.
Eh, Jush unasemaje?
Na kitu ya kwanza nasema, huwezi tafuta pesa na akili ya shule.
Ati huwezi tafuta pesa na akili ya shule.
Mm.
Bas.
Different.
Elewa, tafakari hayo.
Tafakari.
Vitu ni tofauti hizo mbili.
Vitu ni tofauti. Huwezi tafuta pesa na akili ya shule.
Kwa hivyo akili ya shule na kutafuta pesa ni vitu mbili tofauti.
Tofauti sana.
Big up.
Big up. Siku zote.
Umeingia na hiyo jaba ilikuwa inakushika mbaya. Hiyo pedi ni mbaya.
Big up.
Umeingia na point heavy. Hata last time uliingia na point heavy. Ngori mbaya.
Huwezi tafuta dona akili ya shule.
Big up watu wa Kasa.
Umetoka watu wa Kasarani kwanza big up.
Yeah.
Rotejo yangu hapo akina Kamanje.
Ulikuwa unaniambia uta big up watu wa opposite.
Watu
Opposite kwanza ilikuja jana, big up akina Budame,
Opposite ni gari ya wapi?
Opo.
Pole pole, pole pole.
Evanso
Opposite ni gari ya wapi?
Moshi.
3560.
3560. Ilikuwa Rico.
Ilikuwa Rikonde imerudi jana usiku.
Eh, ni mbaya.
Hiyo gari ni bad. Wacha mbaya ni bad.
Watu opposite mali mko tunawagotea jeshi ya opposite.
Akina Budame, akina Evanso,
Eh.
Bado
Yeah.
akina msanii,
Yeah.
ni shughuli
akina Jeff, wote
Eh.
fulani napiga hapa na podcast.
wote big up siku zote.
Utaambiaje vijana hao wanategemea masomo? Wachangamke amaje?
Changamka, huwezi tafuta maziwa na akili yako ya shule. Huwezi.
hiyo karatasi ni bure, inasaidika.
Utaacha CV kampuni chuani na kuna nitakuita. Mwisho utakuja hapa kwa nails ama uwekelee ni yako ya mayai.
Kwa hivyo anze mapema hata ekele hizo vitu za mayai mapema.
Wekelea unasoma na bado unapiga side hustle.
Kweli, kweli.
Usitegemee masomo, karatasi itakupeleka pahali. Pole kwa wale wenye wamesoma wameenda mbali.
Tafuta paper. Si ati tunawadisi.
By the way, pole kwa wenye wamesoma na wameenda mbali, sawa?
Si tuwadisi.
Sikuwadis, lakini siku hizi connection muhimu.
Eh.
Labda buda yako akuwe anafanya kwa serikali ama ako na cheo fulani kubwa ama mamako, but huwezi tafuta dona akili ya shule.
Kweli.
Juu street uko StreetSmart, uko BookSmart.
Na lazima afadhali hata ukuwe StreetSmart kushinda BookSmart. Ama ni aje basi?
Bas.
Ya afadhali street smart.
Wewe unaweza choose gani basi kulingana na experience yako?
Afadhali street.
Unasemanga afadhali ungechambua ama afadhali eh mbona tunakuuliza swali kama hiyo?
Hata nimesoma. Nimesoma. Nimecheki.
Unajua lile kama mimi sijachambua.
Strathmore. Strathmore.
Maze,
Eh,
Product.
mimi ni product ya Strathmore.
Strathmore.
Ai, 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 ai. Nasema mimi nafika form 1 bana.
what? Eh, unajua kuna watu naweza danganya nao wananijua.
Sio wadanganya.
Ah.
Nilikuwa gaidhaa nao nikisema nilikuwa ati watatoa receipt.
Si uongo, si uongo.
Waseme wewe ulisema chuo gani na hapa tulikuwa kwa mjengo na wewe mbwa.
Si uongo.
Hii mwaka uko chuo.
Hii mwaka ulikuwa huko shule, ulikuwa enjoy.
Wewe hata kutubeba uji.
Ingieni hadi pale Google mgoogle muone.
Ati Masha bura semaje
Unasikia? Mimi nilikuwa shule, mimi nimesoma miaka 4 yangu staff nimemaliza.
Yeah.
Lakini kitu ilinibore ni unatoka shule unapeleka papers kila mahali, unaangaliwa tu hivi.
Wallahi.
Wanakucheki tu.
Na Strathmore ni maziwa mrefu.
Na Strathmore ni maziwa mrefu. Yaani nilikaa hivi mazee, nilijikalisha chini mazee, nikajiuliza, Mokoro angekuwa amenijenga hii maziwa, ningekuwa nimepiga mboka wapi?
Strathmore ni ya kibombe. Eh. Eh. Ingekuwa shop moja wazimu.
Ningekuwa mbali sana.
Umepiga briji
Lakini hiyo ni experience, hiyo ni experience yenye nilipitia.
Ni experience. Ni Mlami alikuja, unajua Mlami ametudanganya na vitu mingi sana.
Yaani ametukoroga mbaya.
Mlami ametukoroga sana. Ujue hata walami kwao wasomangi kaa sisi.
kweli.
Sisi tunakwanga tumechambua hadi kushinda walami.
IGCSE ile system ya wazungu
Wewe una imagine sisi tunasomanga 12 hours, sijui ama ni 9 hours ama ni nini.
Kutoka 6 hadi 8 hadi 5.
Hadi kwingine tunasoma 11 hours.
Hiyo ni 11 hours.
14.
Hiyo ni 11 hours mazee, umeingia chuo, umechambua, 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 umesoma biology.
Eh.
Biology inakusaidia wapi?
Hiyo masaa yote nimeshadukuma thao tatu zangu
Manze.
Ati chemistry, ati sijui nini.
safi.
Eh.
Hizo zinakusaidia
What is
Kama
wapi mazee?
chemistry?
mode wa bayo, unamuona yenyewe hajanunua gari.
Na ndio nakwambia anakupiga pressure pale, anakuonyesha.
Wacha wabayo na wamao.
Mama sawa, mama at least unaweza hesabu maziwa.
Hata fadhali yao tutasemaje wako kampo, lakini una imagine unaangaliaje, unaangalia aje vitu zingine unaambia ngutumia akili. Uangalie, unaangalia profesa wenyu, unaangalia gari yake.
Mnatumika vibaya, mnatumika vibaya.
Mbaya.
Eh, enyewe.
Kama yako na gari mzee na unasema umfikie.
Hata nani anajua kila kitu,
Naye anajua zote.
Na ako na gari mzee.
mbona ana?
Eh,
Mbona ana?
Wewe unasoma ufikie hiyo gari mzee. Mimi nasoma nifikie ile Rolls Royce ya 50M.
na kuna mtu pale anauza makaa, anakuendeshea V8.
Mbaya.
Wewe unacheza wewe.
Mbaya. Acha hata makaa, hata sukuma.
Eh, anakanyagia V8.
Kuna watu wamezipack tu, unatokaga weekend unashinda.
Kweli, mimi nauliza ukitaka nilikuwa naona show fulani ya makeja za Lazi. Zilikuwa zinapigwa renovation. Hiyo show inaitwa Urban something, Urban Homes. Ama si Urban, wao piga ma renovation za makeja mbaya. So hizo makeja zote nimenotice. Hawa si wote hizi makeja.
Ni either ni watu wa Kamkunji, watu wa River Road, yani watu wa Wadhi.
Watu wa wadhi,
Nilikuwa na shida hizi maladhi.
Watu wa downtown in short.
Yani
watu wa downtown ndio wanakuwa
Useme mambo ya uptown, pesa iko downtown.
baadhi nilikuwa naambia wasee job mob, unaona wasee wengi wamepiga. Akikwambia ile wera anafanyanga, na ukimagine ile do ako nao huwezi amini.
hawezi amini kweli. Sababu lazima udig in, lazima uingie huko kwa uchafu, huko kwa dirt, huko ndio kuna maziwa.
Kweli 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 kweli. Mabosi wengi watu wanaishi maladhi na makare, wakikwambia job zao wewe mwenyewe utahold, unadhani ni job za masuti. Ukimpata Kamkunji anauza Crocs,
Ati white collar, white collar.
Anauza Crocs.
anakwambia kwake ni ladhi, huwezi amini.
White collar sio graphic.
Kiambu Road mazee kule sijui hizo maisto za Kiambu Road hizo zinakuwa zinasumbua hizo.
Boss, V8 huwezi kuwa na V8 ama gari inaitwa kama Range, kama wewe ni employed ama kama wewe ni employed kuna gari huwezi kuwa nayo unless uko na side hustle.
Kama wewe ni employed, hata sasa kama uko employed unafaa kuwa unaingiza kitu kama mita 10 per month. Ndio uko na unaendesha mazee.
Sasa tuambie, V8 ni gari inakuwa wanchwani kila mwezi.
Hiyo ni gari haiwezi endesha ikiwa half tank.
Usiona mtu na V8 uongee mbaya, kubali yule jamani mbaya.
Hiyo ni mbaya.
V8 ni gari inakula wanchwani.
Eh, kweli.
V8 ni gari imefunguliwa duka ya kuipatia mafuta.
Kweli, kweli, kweli.
Sawa?
Kweli kweli.
Wewe niambie ni maprofesa wangapi umeona na malecturer wenyu huko umeona na V8?
Ah, mi usikii mi lecturer nimeona na gari kubwa ni bia, nini?
Na labda huyo na huyo lecturer si hiyo, utapata kona biz tofauti.
Inaitangwa ndo nakwambia.
La akona mboka yake ya kando.
Yes.
Ile lecturer nimeona kwa na gari kubwa ni Mercedes zile za kitambo. Sawa, sio saa hii.
We hatu discourage masomo,
Hatu
Soma
chanua.
discourage lakini tunataka tu mkuwe wajanja, ujanja tu.
soma bda, soma.
Soma.
Lakini kitu naweza waambia, kuwa BookSMART na StreetSMART. Soma huku nusu, huku nusu. Usitegemee hiyo karatasi, itakuangusha bro, ama si.
Kweli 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 kweli.
Eh.
Kim nitio sama sasa tupige shughuli hata.
Alafu nikitoka, acha niwaambie hawa watu wa podcast, tunashukuru mnaona, lakini maboi wenu waambie wabai luku, acha kutuita wasanii.
Yeah. Bonga bonge.
Wewe mwana ngoma yangu gani? Mimi sina ngoma. Utanitaje msanii na sina ngoma? Kama luku ni safi, kama pamba ni safi ni safi.
Kweli kweli. Eh.
Ambia boy wako ufanyaje? Tembelea pale Topa Culture.
Kweli.
But Sweet Kenya pale pia utafuta vitu zote.
Vatfit Kenya. Alafu Kenya doja tosha, pitia kwa Jack Mtaani Loans.
Vat Fit Kenya. Jack the Shylock.
Akwadi, kuja na lapi, kuja na tenje, kuja na mbota kani mbaya, kuja na mbling. Kitu tu unaona inaweza toa do. Na si makang'ethe.
Basi tulia tulia. Eh. Anasemaje?
Na move.
Na anasemaje?
Unaona?
Napiga bado kwako, napiga watu wote wa stage ya Kasa, main.
Stage yote ya Kasa.
Napiga 3560.
3560,
Napiga Rongai.
Kote Kote,
25.
Napiga kwa Waiyaki Way.
111,
Yeah.
Yeah, napiga tu pia 237 kule wote Thika.
Waiyaki Way. Route zote ziko na mamboko.
Thika Thika ndani.
Baadhi ya Thika siku hizi si ocha kwa tufala eh.
Route zote ziko na mamboko na mavijana wanapiga luku, wanatambua luku, si wa kukam.
Eh. Yeah.
Kama si ndo nakwambia ambia boy wako boy luku.
Kweli.
Asikuite wasanii, sio sisi sio wasanii.
Yeah.
Usinione pale kwa suti, msanii,
Wacha hiyo karatasi.
Anato?
msanii.
Hiyo karatasi ya Kenway.
Eh.